Inakusudia kupeleka filamu zake nchini China ili kuweza kulitangaza soko la filamu za Kitanzania kimataifa. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambapo amesema kama filamu za Kichina zina soko hapa nchini, basi hata filamu za Kitanzania zinaweza kupata soko nchini China.
Kama ambavyo wao wanatafsiri filamu zao za Kichina na kuzileta Tanzania, nimeomba na wao tutafsiri filamu za Kitanzania kwa Kichina, na tunaweza tukashindanisha filamu bora pengine moja au mbili kwa mwaka, tukazitafsiri kwa Kichina ili ziweze kuingia kwenye soko la Kichina. Mtakumbuka Wachina wako zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo utaona filamu ya Kitanzania ikitafsiriwa Kichina ikaingia China, itakuwa imepata soko kubwa, lakini itakuwa chanzo cha ajira na kupromoti kazi ya filamu katika nchi yetu.
Waziri Nape amezindua rasmi wiki ya filamu za Kichina hapa nchini kwa mwaka 2017, ambapo filamu tatu za Kichina zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, kitu kilichoshawishi kuona kuwa hata filamu za Kiswahili zinaweza kupata soko nchini China.